Na mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha siku hii ya leo, mtazamaji, kama vile nilikuwa nimekufahamisha kuanzia leo Rigathi Gachagua na timu yake walikuwa wanaanza rasmi ziara yao upande wa Meru kwenda kufanya kampeni zao huko upande wa Meru, mtazamaji wangu, na nataka nikuoneshe vile mambo yanaendelea. Rigathi Gachagua ameweza kusimamishwa barabarani na watu wa Chuka, na nataka hata kabla tuendelee kuzungumza zaidi, kwanza usikie vile watu wa Chuka wameweza kumwambia Rigathi Gachagua baada ya kumsimamisha akielekea Meru. Unafahamu kwamba Dr. Fred Matiang'i tayari ameweza kufika na sasa inaonekana kwamba rasmi kampeni imeanza, mtazamaji wangu, ya mwaka wa 2027. Kwanza tazama vile mambo yamefanyika upande wa Chuka, alafu tuendelee.
Chuka mjambo, watu wa Chuka Murega, muko salama watu wetu, watu ya nyumbani, makazini wetu, mandugu wetu, dada wetu, muko sawa sawa? Mi naenda Meru kunyorosha Kasongo. Nimunyoroshe, nimunyoroshe, nimunyoroshe. Munataka nikuje hapa Chuka? Tunaambiwa ati watu ya Tharaka Nithi ni watu ya Kasongo, ati mnafuata ile mtu ya Soprano. Kasongo aende asiende? Sasa nyinyi Chuka, hapa Chuka mnasemaje? Hapa Chuka mnasemaje? Chuka mnasemaje? Chuka ni one term. Chuka ni one term. Harambee! Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe muongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, mtu ya kudanganya watu ya Chuka. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Unajua watu ya Chuka, watu ya Chuka, si mtu alikuja hapa akatudanganya, akasema atatuweka pesa kwa mfuko, si alitoa ile kidogo ilikuweko? Aende asiende? Ameua Gen Z, hajaua? Nyinyi watu ya Chuka, mimi nataka ulize nyinyi, mimi nataka niulize nyinyi, mtu ameua watoto wetu, mnaweza kubali mambo yake? Mnaweza kubali mambo yake? Ati anasema ati miaka 5 inatosha. Hii miaka 5 ni wizi na uuaji, si ni makosa? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Muko tayari Gen Z? Sasa una Chuka mjambo, watu wa Chuka Murega, muko salama watu wetu, watu ya nyumbani, makazini wetu, mandugu wetu, dada wetu, muko sawa sawa? Mi naenda Meru kunyorosha Kasongo. Nimunyoroshe, nimunyoroshe, nimunyoroshe. Munataka nikuje hapa Chuka? Tunaambiwa ati watu ya Tharaka Nithi ni watu ya Kasongo, ati mnafuata ile mtu ya Soprano.
Kasongo aende asiende? Sasa nyinyi.
So mtazamaji, huyo ni People's Deputy President Honorable Rigathi Gachagua ambaye mtazamaji wangu nilikuambia kwamba William Samoei Ruto atajuta maisha yake yote kwa kuweza kumimpeach Rigathi Gachagua, kwa sababu inaonekana kwamba Rigathi Gachagua ndio alikuwa anambeba William Samoei Ruto, kwa sababu sasa hivi ukiona vile watu wanampenda Rigathi Gachagua, mtazamaji wangu, ni jambo ambalo William Ruto na timu yake hawaku expect. Walikuwa wanatarajia kwamba wakimimpeach Rigathi Gachagua baada ya mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu, Gachagua atakuwa amesaulika. Kumbe ni kama Rigathi Gachagua alikuwa amejipanga hata kabla ya kuweza kutolewa pale. Kwa sababu mtazamaji wangu, sasa hivi Rigathi Gachagua walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila, anafanya siasa za Mlima Kenya pekee, lakini juzi umeona ametoka Nairobi akafululiza mpaka Mombasa. Hiyo barabara yote ilikuwa ni one term, one term, Ruto must go, one term, one term, one term, cousins. Yaani Rigathi Gachagua amekuwa mtu wa ajabu mtazamaji wangu, na hata wachambuzi maarufu wa siasa hapa nchini Kenya wamemshindwa kumuelewa Rigathi Gachagua kabisa. Kwa sababu wakisema kwamba vile inaonekana itaenda hivi na iende na hivi na hivi na hivi, Rigathi Gachagua anaigeuza kwa barabara katikati, anakuja na narrative nyingine ambayo hata hawakuwa wana expect. Imagine kama cousins, mtazamaji wangu, sasa hivi kila mtu anasema wanataka kuunganishwa kama cousins. Hiyo ni jambo ambalo hakuna mtu angetarajia kwamba Rigathi Gachagua anaweza akalitumia. Sasa hivi ukisimama kila mahali Nairobi, Mombasa, Kisumu, everywhere unapata kwamba ni wanasema one term. So nilikuambia kwamba William Samoei Ruto kama kuna mistake ambayo amewahi kufanya kwa maisha yake ni kumwimpeach Rigathi Gachagua. Hiyo ni jambo ambalo hata regret kwa maisha yake yote. Ukiangalia sasa hivi mtazamaji wangu, ile support William Samoei Ruto alikuwa anaipata na Rigathi Gachagua Mlima Kenya, sasa hivi hakuna tena. Western Kenya ndio hiyo imepotea na kina Natembeya ambayo wako kwa timu ya Rigathi Gachagua. Gusii iko na Matiang'i na wako kwa Rigathi Gachagua. Bado Eugene Wamalwa yuko na Gachagua na yuko Western. Ukambani Kalonzo Musyoka ndio huyo amebeba kila kitu. Nairobi kina Babu Owino, kina Edwin Sifuna wako hapo. Sasa unaweza imagine mtazamaji wangu, hata kama itakuwa ni miracle, itafanyikaje William Samoei Ruto aweze kutangazwa, aweze kushinda 2027 na ataweza kuconvince Wakenya aje Wakamba watoke kwa Kalonzo waende kwa Ruto, Wakisii watoke kwa Matiang'i waende kwa Ruto, Wakikuyu watoke kwa Gachagua waende kwa Ruto, Western watoke kwa Natembeya pamoja na kina Wamalwa waende kwa Ruto. Atatumia njia gani mtazamaji wangu kuweza kuwaleta tena, kuweka box tena watu? Na unajua Rigathi Gachagua ni kama ametumia ile ile njia ya William Ruto ya Hustler. Sasa yeye Rigathi Gachagua ameitwist twist kidogo ikakuwa ni kusikiza ground. So unajua obvious ukisema unasikiza ground, bila shaka unasikiza ule mtu wa chini, kwa sababu sana sana unapata kwamba wale watu ambao wako na pesa, matajiri, hawazungumzi, hawana shida, hata hawajui, hata hawajali nini kinaendelea, hawajali uchumi ukiongezwa, sukari ikipanda bei hawajali, unga ikipanda bei hawajali. Lakini ule mtu ambaye ako pale chini, hustler, yule ambaye anajitafuta bado, huyo ndio anataka kujua unga iko aje, maziwa ikipanda bei anataka kujua, mafuta ikipanda bei anataka kujua. So ukisema unasikiza ground, bila shaka unasikiza ule mtu ambaye yuko pale chini. Sasa haina tofauti sana na hustler. Ukisema hustler bottom up na ukisema unasikiza ground haina tofauti sana, lakini hiyo ni idea ambayo Rigathi Gachagua amemwimbia William Samoei Ruto akakosa kuamini mpaka sasa hivi, mtazamaji wangu. Anyway, hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.